Mpendwa msikilizaji, karibu sana kwenye siku nyingine, ikiwa ni siku ya tano ya mikutano yetu ambayo inaenda kwa jina la Dhiki Kuu Inakuja. Nami Frank Eliakimu ninakujia nikiwa na mada ya masomo ambayo inasema dhiki katika mahusiano na tiba yake. Dhiki katika mahusiano na tiba yake. Siku ya leo ni siku ya tano na somo linasema utapeli na ulaghai katika mahusiano. Utapeli na ulaghai katika mahusiano. Tuombe. Baba yangu uliye baba yetu, na kuomba somo hili liufikie ulimwengu, maana naamini utaniongoza, kwani nimeomba kupitia jina la Yesu, amina. Ndugu mpendwa msikilizaji, katika siku ya leo, somo la leo litafananishwa na yule daktari ambaye anapokutana na mgonjwa anakuwa akitumia jitihada kubwa kwa ajili ya kumwokoa mgonjwa yule. Na hata somo la leo limejikita kwa ajili ya kuokoa watu fulani ambao wamejikuta wametengwa na utapeli pamoja na ulaghai katika mahusiano yao. Ni ngumu sana kuelewa juu ya utapeli na ulaghai katika mahusiano. Ili uweze kuelewa, nitaweza kuoanisha au kuunganisha au kuhusianisha kati ya utapeli unaoendelea ulimwengu wa leo na utapeli uliopo katika mahusiano. Hebu tuangalie kwanza utapeli unaoendelea katika siku hizi, katika mitandao na katika maisha yetu ya kila siku. Utapeli wa aina ya kwanza ni ule utapeli ambao matapeli wanaiba simu ya mtu. Wakishaiba simu ya mtu, wanatumia namba zilizomo kwenye simu kufanya utapeli. Mfano, nilisikia mtu mmoja kwa jirani yangu, ndugu yake aliibiwa simu. Halafu yule aliyemuibia simu akaanza kutumia zile namba. Akasema nimepata mtu yupo Serengeti, ana fedha kubwa na ana mtu sijui Muhimbili, kwa hiyo wewe nenda Muhimbili pale utoe fedha kiasi kadhaa. Kwa wanatumia udanganyifu na watu wengi wamelia, na baada ya kutapeliwa unashangaa mtu ametoa 200,000 kwa ajili ya utapeli huo na anabaki analia. Utapeli wa aina nyingine, utapeli hawa matapeli wanaoendelea mitandaoni wanatumia utapeli wa kudai kuwa wanawekeza fedha na kutoa faida. Wanatangaza, ni kweli wapo ambao wanawekeza kwa halali ya serikalini, wanawekeza kabisa. Ukiwekeza fedha yako baada ya miezi kadhaa unapata faida. Sasa hawa matapeli nao wanaiga mfumo huu, wanaweka kana kwamba wanawekeza fedha, unaweka 50,000, ukitoa unarudishiwa 80,000. Akili yako sema, hey, kumbe wale watu ni wema. Unaongeza unaweka 100,000, ukienda kutoa unatoa 130,000. Unawaamini. Unaongeza unaweka 150,000, ukienda kutoa unatoa 180,000 au 200,000. Sasa unajikoki. Unachukua 500,000 zote unaweka, zote zinaenda. Unabaki unalia. Hao wote ni matapeli ambao wametapeli maelfu ya watu. Utapeli mwingine ni huu, kujifanya wanatoa zawadi. Anatafuta namba, unajua namba za simu unaweza ukabuni, zikifika tu 10 ukapiga unakuta ni namba ya mtu. Kwa wanabuni namba, wanakutafuta WhatsApp, wanapiga picha labda laptop, wanapiga picha simu, hafu anajidai eti mimi ninafanya kazi eti huko Marekani kwenye kampuni ya Oppo, kwa hiyo nimeamua nikupe zawadi. Anakuuliza sijui majina, anatengeneza nani wanafoji ile tiketi ya kusafiria. Kwa hiyo anajikuta anakudanganya kwamba nimeshatuma, halafu eti gari au hiyo ndege imefika sijui Mombasa, halafu imekwama kufika Tanzania, inakubidi utoe fedha kadhaa ili huo mzigo wako uweze kutoka Mombasa kufika Tanzania. Utapeli, na watu wametoa fedha wakidhani ya kwamba ni kweli, kumbe ni matapeli na watu wameibiwa.
Na kuna utapeli mwingine umezuka kwa wachungaji na watumishi. Hawa watu wanajifanya kuwa wanahitaji kuhudumiwa. Anadai labda na mtoto wake ni anaumwa, anasema ninasafiri kwa usafiri binafsi, kwa hiyo mchungaji, ninakuja hapo na nakuja na sadaka. Kwa hiyo anakuja, akifika njiani anakuwa ameshasoma uko wapi, anaanza kukudanganya kwamba hapa nimefika, trafiki wamenikamata, kwa hiyo inahitajika fedha kadhaa, mchungaji nitumie hiyo fedha. Maana anajua wachungaji wengi wana huruma, anajua atamfuata washiriki watatoa hiyo fedha, atatuma. Maana anadanganya kwamba hiyo fedha ikituma, nikifika tu mchungaji nitaitoa. Maana hapa anatoa sababu nyingi. Hao ni matapeli. Lakini ndugu msikilizaji unayenisikiliza, kati ya matapeli hawa wote na mbinu zote wanazozitumia, kuna mbinu kuu mbili ambazo kwa mbinu hizo utaweza kuwadhibiti. Mbinu ya kwanza, usije ukafuata maelekezo wanayokuambia. Maana kuna wengine anapiga simu wanakudanganya eti sisi ni wahudumu sijui wa Tigo sijui wa Airtel, wakati namba imekuja namba ya mtumiaji, halafu wanakudanganya, wanaanza eti bonyeza nyota, bonyeza hivi, bonyeza hivi. Wanachokitaka ni namba ya siri. Wakishaipata namba ya siri, watachukua fedha zako kwa lazima, pasipo hiari yako. Lakini hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, usitoe fedha yoyote kumtumia mtu usiyemjua, huyo ni tapeli. Wapendwa, kama walivyo matapeli wanaoendelea katika siku hizi zinazoendelea karne ya 21, ndivyo walivyo matapeli wa mahusiano. Matapeli wa mahusiano hawana tofauti na matapeli wanaoendelea katika ulimwengu wa leo. Matapeli wa mahusiano wanakuja kwa gia la kusema wanakupenda, lakini utapeli wao, sifa zao zinaambatana na wale watu tuliowaona jana, ya kwamba hawapendi bali wanatamani. Matapeli hawa huja na usemi mzuri, matapeli hawa huja na mwonekano mzuri, matapeli hawa huja na lugha ambayo ni kana kwamba inavutia, lakini ni matapeli ambao wanataka kutapeli mahusiano, na kwa sababu ya utapeli wao wamepelekea majanga, na kwa asilimia kubwa watu wengi wanaoulizwa katika mahusiano ni kwa sababu ya matapeli hawa, matapeli ambao ni wabaya, wa matapeli waliopelekea vilio vya watu wengi, matapeli waliopelekea watu wengi kuumizwa kihisia. Matapeli hawa wamezagaa na ndiyo wengi kuliko wale wenye upendo wa dhati. Matapeli kama walivyo matapeli wengine huwa wanakuja wakiwa wana uhitaji wa vitu viwili. Tapeli wa mahusiano, lengo lake kuja kwako ni kwa ajili ya kukupata na si kwa ajili ya kuendeleza mahusiano nawe. Nao huwa wana sifa mbili kama hawa wawili, tutakuja kuona kwenye ufanano wao. Hawa matapeli wanapokuja kwako wanakudanganya, lengo lao kupata wanachokihitaji. Wakishapata wanachokihitaji wanaondoka na wanakuachia maumivu, wanakuachia uchungu, wanakuachia huzuni, wanakuachia majuto, wanakuachia yote dhiki ambayo tunaizungumzia hapa, unabaki nayo ikiwa hutowagundua hawa matapeli. Matapeli hawa nitakwambia sifa zao. Jambo la kwanza, wanapambana kujua password yako. Jambo la pili, wanatafuta utu wako. Na katika haya wakishayajua, wakishafanikisha jambo lao, wanakuacha, hautowaona tena. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, limekuwa ni jambo la kusikitisha kuona Wakristo ambao wamejitoa kama watumishi wa Mungu ndani ya makanisa, lakini tabia zao zimekuwa za unyong'onyevu, udhaifu, legelege, hawana msimamo. Matapeli hawa wanapokuja wanakuwa dhaifu ya kuweza kujitetea, kusimamia ukweli, kusimamia usafi, kusimamia maadili. Wanajikuta wanaangushwa, wanadanganywa, wanaangushwa katika zinaa.
Na wanapoangushwa katika zinaa wanabaki kulalamika, kwa sababu matapeli baada ya kukupata lengo lao ni wanakutaka. Wakishakupata hawaoni tena, wanaondoka kama walivyo matapeli wanaoendelea. Matapeli hao watakushawishi kwa maneno mazuri, lakini wakishapata fedha yako hauwapati tena mtandaoni, hawapatikani tena. Na ndivyo walivyo matapeli ambao wanaendelea. Labda nizungumze kidogo na matapeli. Ikiwa kuna yeyote ambaye ananisikiliza na anatazama binti fulani kwa ajili tu ya kuvunja ubinti wake, wa kuharibu maisha yake, kumtumia tu kama chombo cha kavu kisha kuondoka, tafakari ikiwa mtoto wako akifanyiwa kama ambavyo unalenga kumfanyia binti fulani katika maisha yake, unasababisha maumivu, unasababisha huzuni, unasababisha maumivu, unasababisha majuto katika maisha yake. Tapeli wa mahusiano, mbona wamekuwa wengi wanaosababisha mateso na majuto kwa watu wa Mungu. Lakini nawe ambao unakubali kuwapokea hawa matapeli, kwani sikukuonya mbele? Yeyote anayekuja kwako anadai kukupenda, halafu anataka tendo la ndoa kabla ya ndoa, huyo ni tapeli, hakupendi, anakutamani. Kuna watu katika kuwa na hali hii ya udhaifu, unyong'onyevu katika mapenzi, kutokuwa na msimamo katika maisha yao, wamebaki na udhaifu na wamejikuta wanakuwa na hali wasioweza kuimudu. Leo hii anabadilisha huyu, kesho ana mwingine, kesho ana mwingine. Amejikuta hawezi kujizuia, na kwa sababu ya unyong'onyevu unaosababishwa na matapeli, mtu anabadilika, anakuwa na uwezo wa kujizuia. Haya mambo yanaumiza, na yote ni kwa sababu ya matapeli. Lakini nizungumze nawe ambaye unaona fahari kubadilisha, mpaka sasa umeshindwa kutunza utu wako. Password zote za mwili wako zimewekwa hadharani kwa sababu ya kushindwa kutunza utu wako. Kila mtu, kila mtaa wanajua na mpaka wanaambizana, binti fulani password yake ipo kwenye kiungo fulani, ukimgusa tu hapo tayari amekwenda na maji, wanaambizana. Kwa hiyo wewe umekuwa kama chombo cha kutumiwa na maelfu. Si binti, si kijana, yeyote anayejirahisisha katika mambo ya mahusiano atabaki kuwa mtumwa wa ngono na atateseka katika maisha yake. Wakati mwingine unaweza usinielewe, lakini sikiliza, ewe ambaye umekuwa wa kubadilisha. Leo hii unabadilisha mweupe, kesho mweusi, kesho mrefu, kesho siku nyingine mfupi, mwembamba na mnene. Sikiliza, usidhani ya kuwa unachokifanya ni fahari, bali ni aibu. Unachokifanya si werevu, bali ni ujinga. Unachokifanya si busara, bali ni upumbavu. Unachokifanya si faida, bali ni hasara. Kwa sasa huwezi ukanielewa. Unaweza kusema mfundishaji wa leo anatumia maneno magumu, lakini ngoja nikwambie, kwa sasa huwezi ukaelewa thamani ya hiki ninachokwambia, lakini tutakutana pale pale utakapokuwa umejiinamia peke yako. Dhiki ya dunia imeshakupata, hauna wa kukusaidia, ndipo utakumbuka yale maneno ambayo mhubiri alikuwa akiyasema juu ya kujitunza nafsi yako, kwa sababu walio wengi wanakutana na changamoto baada ya kuchelewa, hawana uwezo wa kusuluhisha, wameshakutana na magumu katika maisha yao, wanabaki kujuta. Lakini mimi ninakuja mbele zako kukuletea habari hii ya matapeli ambao wamepelekea maumivu ya wengi, matapeli ambao wamepelekea huzuni kwa wengi, matapeli ambao wamepelekea watu kujuta katika maisha yao. Hebu tafakari rafiki yangu, hata wewe tafakari. Tendo la dakika chache, lakini linakupelekea maumivu ya miaka yako yote utakayoishi duniani. Tendo la dakika chache, lakini linakupelekea huzuni na majuto yasiyoelezeka katika maisha yako yote. Kwa nini usivumilie?
Siku ya kesho tutaenda kuangalia ni wakati gani ambao wewe kama kijana utakuwa huru katika mahusiano, wakati gani ambao unafaa kwa ajili ya hicho ambacho kinakupelekesha, kinakufanya uwe na haraka, uwe na harara, usiwe na utulivu. Kesho kutakuwa na somo zuri ambalo sasa linaeleza pale Biblia inapokuruhusu kuwa huru katika swala zima la tendo la ndoa. Ni wakati gani ambao unaruhusiwa, utakaporuhusiwa kufanya kwa uhuru na pasipo kuleta madhara na majuto katika maisha yako. Ndugu yangu unayenisikiliza na unasema ya kwamba haiwezekani, ni vile tu umejiendekeza, lakini akili ya mwanadamu kuna uwezekano wa kuimarishwa. Akili iliyonyong'onyezwa, akili iliyofedheheshwa, akili ambayo ni dhaifu, ukianza kusoma maneno ya Mungu utakuwa jasiri. Ukianza kusikiliza mahubiri, maneno ambayo yanakuelekeza kwenye mtazamo chanya, utakuwa jasiri. Tatizo lako ni kwamba unachokitazama ni yale yale yaliyopo kwenye mitandao ya kijamii, yale ambayo yanakufanya unyong'onyee, yale ambayo yanakufanya usiwe jasiri, yale ambayo yanakufanya uzidi kutafakari mambo yasiyo na faida. Tafakari mambo ambayo ni mazuri, soma neno la Mungu, ndicho chakula chako itakachokufanya uweze kuwa na uimara katika maisha yako. Ujana wako ni wa thamani, ujana wako ni wa muhimu. Ikiwa utautunza utafaidi katika maisha yako ya ndoa, lakini ikiwa utauchezea utajutia maisha yako yote. Tafakari kwa wale ambao wamepata virusi vya ukimwi. Tafakari juu ya wale ambao wamebeba mimba na baada ya kubeba mimba wakawa hawajaolewa kabisa tena. Tafakari juu ya madhara yanayosababishwa na hizi haraka ambazo chanzo chake ni matapeli wa mahusiano. Epukana na matapeli. Namna mfanano sasa tunapoenda kuhitimisha mfanano kati ya hawa matapeli wanaotapeli fedha na hawa matapeli wanaotapeli mahusiano ni huu. Moja, wote wawili hupambana kupata vitu viwili. Kwa hawa matapeli wa fedha wanapambana kupata namba yako ya siri ili kupitia namba yako ya siri waibe fedha kwa lazima pasipo kupenda. Na jambo la pili, wanapambana kupata pesa yako kwa njia ya ushawishi. Lakini ukija kwa hawa matapeli wa mahusiano, jambo la kwanza wanatafuta kujua password yako. Password yako kwa maana ya kwamba ni kitu gani unakipenda. Watatumia kitu unachokipenda ili kupata utu wako au kupata wanachokitaka kwako. Lakini jambo la pili wanalolitaka ni tendo la ndoa. Wakishapata hivyo vitu viwili huwapati tena, kama vile matapeli wakisha kutapeli fedha, hata ukipiga unaambiwa namba unayopigia haipatikani. Vivyo hivi matapeli hawa wakisha kupata hawapati tena, na ndiyo maana utabaki unalia. Ufanana wao mwingine ni huu: wakisha kupata hawaoni tena. Ni wote wawili, matapeli wa mahusiano na wale matapeli wanaotapeli fedha. Wakishapata wanachokitaka huwezi ukawapata tena. Lakini ufanano mwingine wao watatu, wote ni mawakala wa shetani. Ikiwa nawe unanisikiliza na una mpango huu wa kuwatumia mabinti wa watu, wa kutumia vijana wa watu kwa ajili ya starehe zao, kwa ajili ya starehe yako, huo ni mpango wa shetani na unakuwa mtumwa wa shetani. Kesho tutakuwa na somo zuri ambalo litakuwa na kichwa kinachosema uchumba na ndoa. Leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuokoa wale ambao wanakabiliwa na matapeli, lakini kesho itakuwa ni kuangalia ni wakati gani sahihi ambao Biblia inamruhusu mwanadamu kushiriki tendo la ndoa pasipo kukatazwa, pasipo kuzuiliwa, kwa uhuru, na kushiriki tendo la ndoa kwa namna ambayo haitaleta madhara kama ambayo yamejitokeza kwa wote ambao wamefanya kwa haraka na kwa pupa pasipo kufuata utaratibu. Basi na tuombe. Baba, uliye mbinguni, ni maneno yameonekana kuwa ni kama mazito au magumu, lakini kwa yeyote atakayeyapuuza anaweza kuyakumbuka katika hali ya majuto akisema, ningalijua nikasikiliza yale maneno. Lakini haya maneno yamelenga kumsaidia mtu fulani ambaye anakumbana na matapeli ambao wanatamani kutapeli utu wake, aweze kuokoka dhidi ya matapeli hao. Msaidie kila kijana aliyesikia somo la leo kuweza kutunza ujana wake mpaka pale atakapoingia katika ndoa, ili kujiepusha na hatari ya majuto ambayo wengi wamekuwa wakiyapitia kwa sababu ya matapeli wa mahusiano. E Mungu wa mbinguni, mbariki mtumishi wako anapoenda katika neno kuu, mtumie kwa namna ya pekee anapoleta somo la leo, likapate kuwa baraka kwa kila mmoja ambaye atasikiliza, kwani tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.